City Hotel ni hoteli bora na ya kisasa inayopatikana Soweto jijini Mbeya. Utapata huduma mbalimbali kama vile ukumbi kwa ajili ya mikutano na semina, vyumba vyenye hadhi kwa ajili ya malazi, restaurant ambapo kuna huduma ya chakula na vinywaji mbalimbali. GR City Hotel utahudumiwa na wahudumu waliobobea katika kozi za hotel management. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi. Karibuni Mbeya, karibuni GR City Hotel.
Mtazamaji wa BETE TV, karibu katika mahojiano maalum siku ya leo. Tunaye mgombea ubunge kupitia chama cha CHAUMA jiji la Mbeya, na ana mengi ya kuzungumza nasi ambayo tutakwenda kuyafahamu. Mimi naitwa Bosco Nyambege. Karibu sana mgeni wetu kwa siku ya leo, na hii ndio ofisi za BETE TV.
Asante sana, asante, nashukuru sana, ubarikiwe, nashukuru kupafahamu.
Karibu sana. Mtazamaji wetu anatamani kufahamu wewe ni nani?
Mimi naitwa kwa majina, naitwa Protas Mgimbila, ndiye mgombea ubunge kwa tiketi ya CHAUMA Mbeya mjini, jimbo la Wajanja.
Karibu sana.
Asante sana.
Labda ungetupa historia yako kwa ufupi tufahamu ulipotoka mpaka hapa ulipofikia.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji kwamba nimetoka mbali sana kimaisha. Nimetoka katika familia ya maisha ya kawaida tu, maisha ya kawaida kabisa, sio maisha ya kifahari. Ninawajua Watanzania hasa wa Mbeya walivyo. Nimepita kwenye vitengo mbalimbali. Nimepita kwenye kitengo cha kuwa mwenyekiti wa MVIWATA, nimekuwa mratibu wa mradi wa VECO Tanzania. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vitengo nimepitia, lakini nikaona kwamba sasa hivi ni wakati umefika sasa wa kuona kwamba na mimi napata nafasi kwenye jimbo la Mbeya kupokea kijiti kwa viongozi ambao wamefanya na kufanya katika jimbo la Mbeya mjini. Nipokee kijiti cha kuwa mbunge wa jimbo hili ili na mimi nikashiriki kuwajengea uwezo au kuleta mambo fulani ambayo hayajafanyika katika jiji letu la Mbeya, kwa sababu bunge ndio mahala pa kusemea na ndio mahala pa kuwakombolea wananchi wetu.
Umezungumza kwamba unataka kupokea kijiti kwa sasa kutoka kwa viongozi waliokuwepo.
Amin.
Uzoefu wako upoje katika masuala ya siasa?
Kwenye masuala ya siasa mimi ni mzoefu tu, ni mzoefu mzuri, nishakuwa diwani. Kwa hiyo nimekuwa mzoefu kwa muda mrefu, nimekuwa kiongozi wa kisiasa kwa muda takriban mfululizo wa miaka 10, tena sio kwa ngazi za level ya chini. Nimekuwa kwenye ngazi ya wilaya hata mkoa. Kwa hiyo ni mzoefu kisiasa.
Na ukituambia kwamba ni mzoefu kisiasa, labda utuambie katika maisha yako, katika historia yako, uliwahi kusema kwamba uliwahi kuthubutu kugombea nafasi ambayo unataka kugombea kwa sasa?
Hapana, sijawahi kusubutu. Isipokuwa ndoto nilikuwa nazo. Ndoto na wivu. Nilikuwa nawiwa sana siku moja nisimame mahara ambapo naweza kufika kama hapo, kuchukua nafasi ya ubunge, ili na mimi siku moja wivu huu nikaufanye kwamba niwe na historia ya kuandika hata mbele za Mungu kwamba niliwahi kulitendea haki taifa langu la Tanzania kwa kuwatumikia wananchi wenzangu. Kwa sababu kuna mambo ambayo nayaona kabisa hayajafanyika, lakini kuna mambo ambayo yamefanyika mazuri, na ndio maana mimi na wewe tuko hapa. Kuna mambo viongozi waliotangulia wameyafanya, lakini kuna maeneo mengine mwanadamu ameumbiwa usahaulifu. Kwa hiyo yale walioyasahau ambayo mimi nayakumbuka sasa, ninataka nikayafanye, nikaendeleze kutoka hapo walipoachia kwenda mbele.
Na tunapotambua kwamba udiwani ni ngazi kidogo ya chini katika uongozi katika jamii yetu, na unapokwenda katika swala zima la ubunge ni ngazi ya juu kidogo katika masuala ya utawala, na labda umewahi kushika nyadhifa mbalimbali kuanzia shule za msingi mpaka hapo ulipofikia, kwa sababu wana Mbeya wanaweza kukupa nafasi, lakini kumbe huna uwezo wa kuweza kuongoza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hilo lipoje?
Kwanza nitake lazi. Mimi nimekuwa kiongozi bwana. Nimekuwa kiongozi toka shule ya msingi, nimekuwa kiranja wa shule, nimekwenda sekondari hivyo, nimekwenda chuo. Bahati nzuri nimesoma chuo kikuu pale Morogoro. Kwa hiyo nimekuwa kiongozi kutoka ngazi, yani baraka zilianzia kwenye shule ya msingi mpaka nilipofikia kwenye level ya chuo. Nimekuwa na baraka hizo za kuwa, yani na nyota ya kiutawala. Hiyo ipo kabisa. Ina maana kwamba haya ni maandiko kutoka kwa Mungu, sio kwa akili yangu binafsi. Kwa hiyo hilo ondoa shaka kabisa ndugu mtangazaji.
Lakini sasa wewe sasa naona kabisa jiji la Mbeya, ukilitazama jiji la Mbeya tuna wagombea ambao sasa wana majina.
Yeah.
Kama tukiangalia Chadema kuna jina, tukiangalia CCM kuna jina, lakini tukiangalia CHAUMA ndo tunasikia kwa mara ya kwanza kwa sasa.
Amen. Ndio. Ndio.
Sasa wewe labda una lipi ambalo unataka kushawishi wana Mbeya kuchague kukupeleka bungeni?
Wana Mbeya hawataki kuangalia majina wala kusikia habari hiyo.
Wanataka kuona kuwa na kiongozi ambaye anaweza kufanya ambayo yapo kwenye fikira zao. Kwa hiyo kiongozi kama mimi au mtu kama Protas, ninajua maisha halisi ya wanambeya, na ndio maana napita kila mahala. Mimi napita kila mahala. Kuna sehemu zingine napita wanielewe kama mimi mgombea. Wengine wanashtuka tu leo. Kwa mfano leo nimetoka Sai pale nakuja Kabwe, wanasema ah, mheshimiwa, kwa sababu tu wameona bango langu ndio wanakumbuka, lakini hawajui kama wamesafiri na mgombea pia. Kimajina kama nilivyosema, hao watu wawili wanafahamika vizuri sana, hasa mgombea wa Chadema na mgombea wa CCM. Wenzetu wana majina makubwa, lakini mimi ni kiongozi ambaye nimekuwa kiongozi kwenye jamii, nimekuwa kiongozi wa kiroho, nimefanya mambo mengi mpaka hapa nilipofikia, naendelea. Kwa hiyo nataka nihakikishe kwamba ninakwenda kuwatumikia kwa uaminifu na uadilifu mkubwa. Wana Mbeya waondoe shaka. Labda muhimu sana, pengine kama nakwepa tu kuniuliza sehemu nataka kufanya nini, ili nikuelekeze moja kwa moja kwamba nini nataka kufanya sasa Mbeya.
Sawa. Sasa labda nini kilichokusukuma sasa kugombea katika jimbo letu la Mbeya?
Kilichonisukuma kikubwa sana kwamba na mimi nigombee hapa Mbeya ni kwanza, kama nilivyosema awali kwamba nina wivu wa kuona siku moja na mimi naandika historia ya kuona kwamba wana Mbeya nilishawahi kuwafanyia mambo fulani, yani nimeshalitumikia taifa langu. Kwa hiyo hicho ndo kilichonisukuma. Na kuna maeneo ambayo yamesahaulika kama nilivyosema, kuna maeneo yamesahaulika ambayo nafikiri naweza nikakuelekeza ukitaka nikuelekeze kwamba maeneo gani ambayo yamesahaulika, ninafikiri hayo sasa nikayatendee kazi, hayajawahi kukumbukwa, nikayafanyie kazi. Na wana Mbeya wajue kwamba wamepata mgombea ambaye ndo wanatakiwa kumtumia na kumchukua tarehe 28. Yaani kunipa kura za ndio nyingi za kutosha. Hata wewe binti naomba kura yako tarehe 28, nipe kura yako ili ukaone kwamba nini nataka kufanya. Nataka kuleta mageuzi, mapinduzi, sio kwa kufanya mambo kwa kuzoea. Hapana, nataka kufanya mambo ya badilike, sio vile vile kila siku tunasikia. Unajua ubwabwa ni chakula kizuri sana, ni chakula ambacho kinapendwa na watu wote, lakini inafika wakati mtu anasema kwamba hapana, kesho tule ugali, si ndio? Au tule viazi mviringo, au tule viazi vitamu hivyo. Kwa hiyo lazima uwepo mabadiliko sasa ya mfumo wa kiutawala.
Na umezungumza hapo awali ya kwamba kuna mambo mengi ambayo umeona kabisa kwamba baadhi ya viongozi ambao wamepita hawajaweza kuyatimiza. Sasa unataka kwenda kuyatimiza. Au unataka kwenda kuyatimiza ni mambo kama yapi? Labda tungeyafahamu tuweke wazi.
Ni mambo mengi. Kwa mfano nije na issue tu ya habari, nimegusa kidogo hapa kwa mbali habari ya ubwabwa. Unajua ndugu mtangazaji, watu tunapozungumzia ubwabwa wanaona kama ni kichekesho, lakini kumbe ni kitu ambacho mtu anapofikiri ni kitu ambacho kiko serious sana. Tuko serious kwamba tunachozungumzia ubwabwa, tulisema kwamba endapo wanajimbo la Mbeya watanipa mimi hasa mgombea wa ubunge jimbo la Mbeya mjini, cha kwanza nitahakikisha watoto wa shule kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari, yani form 4, wanakula ubwabwa kwa nyama ya kuku wa kienyeji shuleni, ili wazazi wanapotoka nyumbani wanakwenda makazini kwao wasio na hofu, kwa sababu kuna watoto hawafundishiki kwa sababu nyumbani haelewi akirudi kuna nini, yani anakuta mazingira sio mazuri. Kwa hiyo mtoto hawezi kufundishika, anakuwa darasani kama picha tu, sanamu, hawezi kukaa darasani akapokea kile ambacho kinafundishwa na mwalimu. Na ndio maana tunazalisha watoto ambao wanamaliza elimu ya msingi hawajui kusoma wala kuandika. Kwa sababu ya nini? Anakuwa na stress za njaa. Sasa mimi naenda kuondoa hilo. Hilo nakwenda kuondoa kabisa. Nikishaingia mpango wangu wa kwanza ni huo, na wazazi waondoe shaka, wajue kabisa kwamba shuleni kule tukimpa Protas watoto wetu watakula huko huko, na tutasimamia kweli kweli, sio kwa yani nitakuwa nafuatilia kweli kweli mimi mwenyewe, na hili linawezekana, halina mashaka kabisa.
Mkituambia ubwabwa, na imekuwa ni slogan yenu ya kutembea na ubwabwa.
Ndio. Naam.
Sasa mmejipanga vipi? Maana tuna wanafunzi wengi na shule zipo nyingi, gharama zipoje?
Ndio.
Maana ubwabwa kwa kuku wa kienyeji na yenyewe ni gharama.
Ndio.
Hiyo lipoje?
Ndio.
Labda mngetuweka wazi, labda mipango mikakati yenu kuhakikisha hawa watoto ni kweli wanapata hicho chakula.
Hivi vitu kwanza tuagizi nje. Hivi vitu tunavyo wenyewe wana Mbeya tunavyo. Mimi kwanza ni mkulima wa mpungu, kumbuke. Hivi ninavyoongea na wewe nina store ya mpunga karibu gunia 300. Ziko store. Kwa hiyo kama mimi naweza kuzalisha gunia 300, mimi kama mimi mgombea. Sasa nitakapokuwa nimepata ridhaa huko ninakowekeza, nilikowekeza mashamba yangu huko, nitatumia budget hiyo kwenda kuchukua mashambani Kwa utaratibu maalum kwenda kununua mazao yale yaende kila shule kwa ajili watoto wetu wapate chakula kizuri, ubwabwa huko huko. Na kuku tutawapata kuku wa kienyeji, si wanaofungiwa ndani hawa, wanafugwa wa kisasa. Tutapata kuku wa kienyeji kutoka vijijini huko huko, kwa sababu mimi naelewa, nazungumza maisha halisi ambayo nayajua. Najua kuku watapatikana wapi na kwa muda gani. Kwa hiyo nitakaa na idara zote za shule zote za jiji la Mbeya, tutazungumza, tutaweka mpango mzuri. Pesa inayopatikana ile, cha kwanza nitakifanya hicho, ili wazazi wafanye biashara wakiwa makazini huko kwa amani, wasimfikirie mtoto shuleni anakula nini, anaishije. Mtoto aishi kwa amani, kwa utulivu kabisa.
Tukirejea katika kampeni ambazo zinaendelea hivi sasa, ni changamoto gani ambazo unakutana nazo katika swala zima la kampeni?
Changamoto ndugu mtangazaji ziko nyingi. Changamoto ambazo nakutana nazo ziko nyingi kidogo. Changamoto ya kwanza ambayo naiona kwanza kwa upande wangu mimi ni kwamba kama ulivyojaribu kuzungumza mara ya kwanza kwamba hivi inaonekana kwamba hivi kuna majina ambayo yanasikika, majina ambayo yanasikika. Ni kweli hiyo ni changamoto, kwa sababu unakutana mahala fulani unahojiwa, kuna mtu fulani na mtu fulani, huyu vipi, unaonaje? Ndio unasema kweli kweli wapo, na ndio maana wanaitwa wagombea. Kwa hiyo sisi sote tunaitwa wagombea. Maamuzi ya wanambeya au wanajimbo la Mbeya yatafanyika tarehe 28. Baada ya hapo atakuwa amepatikana mtu wa kwenda Dodoma kuiwakilisha Mbeya kwenda.
Labda kwa kumalizia, wana Mbeya sasa hizi wanakutazama, neno lako moja kwa wana Mbeya katika kuelekea tarehe 28 ni lipi?
Naam. Naam. Neno langu moja kwa wanambeya kubwa, ninawaomba kura za ndio za kutosha kwa Protas Mgimbila, mgombea ubunge kwa tiketi ya CHAUMMA jimbo la Mbeya mjini. Wanipe kura nyingi nyingi za kutosha kabisa zikajae, ili niende nikawatendee haki Dodoma, niende nikapeleke matatizo yao kule na kuyasimamia vizuri Dodoma. Ninaamini kwamba wakinipa ridhaa watafurahi. Na ndio asante sana, na Bwana akubariki sana.
Sisi zetu kwa siku nyingine. Karibu sana. Amina, ubarikiwe sana.
Nashukuru sana, asante.
Amina.
Karibu kwenye mikutano yangu. Karibu.
Mtazamaji wa BETE TV, tunakushukuru sana kwa kuweza kufuatilia mahojiano haya maalum na mgombea ubunge jimbo la Mbeya mjini kupitia chama cha CHAUMMA, ambaye amekwenda kufahamu mambo mengi na mikakati mingi alionayo katika kuelekea uchaguzi na hatimaye atakapochaguliwa atakachowafanyia wana jiji la Mbeya katika kuwaletea maendeleo. Mimi naitwa Bosco Nyambege, endelea kufuatilia vipindi vyetu.